Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is a wonderful day, a new day, siku ya furaha kabisa. Tuko mbioni kabisa kuimaliza wiki. Hivyo wapendwa wangu, natumaini kabisa wiki yenu ilikuwa poa sana. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuwaandalieni vipenzi vyangu. Hivyo mpendwa wangu, usiscroll video hii, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, tujue TZ Fashion siku ya leo tumekuja na kitu cha aina gani. I say mpendwa wangu, leo tumekuja na kitu kimoja amazing sana. Tumekuja na kitu hot, mishono mizuri tumeweza kuandalieni siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiscroll video hii, usiende kokote, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho tuweze kujua TZ Fashion tumekuja na kitu cha aina gani. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii ama unataka kuwa mwanafamilia wa TZ Fashion, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya kijanja, mishono mizuri, aina zote za mishono zinazotoka tunakuwekea hapa. Halafu niwaibieni siri kitu kimoja. TZ Fashion sisi hatubagui wala hatuchagui. Tunachokifanya ni kukuwekeeni mishono iliyo bora, mishono ya Kitanzania, mishono yote mizuri tunawawekeeni hapa. Aina zote za mishono unazozijua, batiki, magauni marefu, magauni mafupi, aina zote za mishono zipo hapa TZ Fashion. Hiyo ndio siri ya TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, natumaini mishono ambayo nimeitaja itakuwa kuna mshono na kuvutia zaidi. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujifundisha jinsi ya kustyling mwili wako, mishono yako ya kustyling mwenyewe. Una styling mishono yako kwa aina gani? Je, unatamani kujua Jumatatu hadi Jumapili unavaa nguo za aina gani? Basi mpendwa wangu, utakapokuwa unafuatilia TZ Fashion hauwezi kupitwa na hivyo vitu. Utajua jinsi gani ya kuweza kudesign mishono mbalimbali, lakini pia kustyling mishono yako wewe mwenyewe. Twende pamoja tukaangalie mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo jamani, mpendwa wangu, nimeweka mixing. Yaani mishono iko ya mchanganyiko hapa. Kwa hiyo ninatumaini kabisa utakuwa unafurahia na mishono ambayo tutakuwa tumekuwekea hapa. Kuna mishono ya vitenge, kuna mishono ya vitambaa, magauni marefu, magauni mafupi, nguo za ofisi nimeweza kuziweka hapa siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke. Natumaini naongea na Mwana Fashion, kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo tuangalie video yetu mpaka mwisho. Na pia kudiscuss mishono yetu, jinsi ya kuweza kuidesign hiyo mishono. Lakini pia kama una swali lolote unaweza kutuandikia hapo chini na sisi moja kwa moja tutakujibu swali lako. Either unataka kutoa ushauri au unataka kutoa maoni yako, TZ Fashion labda tuweke kitu gani, tuboreshe wapi, unaweza ukaandika hapo chini na sisi tutafanyia kazi. Kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Instagram pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina la TZ_fashion. Lakini pia mpendo wangu, tumeanzisha group la WhatsApp ambalo hilo group link yake iko hapo chini, nimekuwekeeni hapo chini. Kwa hiyo utakapobonyeza hiyo link utaingia moja kwa moja katika group letu la WhatsApp, na huko tutakuwa tunajifundisha mambo mengi sana kuhusiana na fashion, jinsi ya kupangilia rangi za nguo, mishono yako inakaaje, mwili wako na rangi ambazo unazivaa zinaendana. Kwa hiyo tutakuwa tunajifundisha mambo mengi sana. Flowers kama vile rose, waridi, tutakuwa tunajifundisha kule vipepeo, jinsi ya kuweza kuweka elastic, jinsi ya kuweza kuweka elastic kwenye kiuno, elastic za mikono, lakini pia kudesign mikono mbalimbali, kudesigning shape za zenu. Kwa hiyo tutakuwa tunajifundisha mambo mengi sana. Kwa lakini pia kama hata kama hautakuwa ndani ya group, lakini humo humo utaweza kujifunza mambo mengi sana. Kama kustyling mishono mbalimbali, jinsi ya kuweza kustyling, tutakuwa tunafundisha hapa jinsi ya kupangilia zile rangi za nguo, kwamba mfano umeweka rangi nyeusi, je, unataka kuchanganyia na gold, unaichanganyaje? Utaweza kujifunza hapa TZ Fashion, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono tu mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Na pia kuna mishono kama mfano ya jeje, Watu wanauliza kwamba vitambaa tutavipata wapi katika mishono hiyo ya jeje, na vitambaa vya vingi ambavyo vinapendeza vya jeje kama hiyo hapo. Hiyo hapo ni nzuri na imeweza kupendeza. Umeona hata wenyewe, ehe, hiyo suruali ni nzuri sana na imeweza kutupendeza. Hii mishono hapa niliyoiweka inaitwa sheni. Kwa hiyo mishono hii hapa yote ni ya sheni, ni mizuri na inapendeza sana. Muonekano wake ni mzuri sana. Kiomoni pia hipo. Kiomoni hiyo hapo tunaiona, yaani ni very nice one. Kwa hiyo mishono ambayo tunaiweka hapa mpendo wangu yote ni ya Kiafrika, na mishono hii hapa ambayo tunaiweka hapa ni mishono ambayo Afrika wanaivaa na wanapendeza, kwa sababu yote tunaiweka hapa ni mishono ya Kiafrika ambayo inachanganywaga na vitenge. Kitenge ni asili ya Kiafrika, ni asili ya Kiafrika. Kwa hiyo utapokuwa una design nguo yako ukiweka na kitenge inakuwa inanoga sana. Kiomoni, after chochote, mishono ya wedding ukichanganyia na kitenge inakuwa inanoga, kama mfano wa hii hapa. Hiyo hapo tunaona kitenge kimekaa chini, lakini ameweza kuchanganyia na fabric tofauti kama hiyo, ameweza kuweka shanga shanga, alafu kuna hiyo blue hapo imeweza kunogesha sana. Kwa hizi zote ni mishono ya Kiafrika, ni mizuri na imeweza kupendeza kama hiyo hapo tunaiona, yani wedding kitambaa kimetulia, angalia rangi zake, alafu pia angalia maua yalivyoweza kushine hapo. Unaweza kushine kama hivyo na ukawa umependeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Za wedding ndio hizo hapo jamani, tunaziona. Umepata mwaliko, hujui nguo ya kuvaa, tuende kazi na nguo hiyo hapo. Kwa wale ambao wanapenda short dress jamani, hiyo hapo ni short dress moja nzuri sana. Maua yake ni mazuri, yamepangiliwa vizuri sana. Muonekano wa hiyo dress hapo tunaiona. Lakini pia mnaweza mkashona sare kwa wale ambao wanapenda kushona sare jamani. Hiki kitambaa ni kizuri sana. Ukishonea sare, ukiweka na lesi, iwe umeweka na lesi katikati kama kufunga kibwebwe, unakuwa unapendeza sana. Ama unaweza kuwekea mikanda kama hivyo, mikanda yako inakuwa kama inaua, unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo hapo wa hiyo dress. Lakini pia dress hii hapa tukiangalia mikono yake umeiona ilipoanzia. Kilemba kimetulia, angalia hiyo shingo hapo juu. Lakini unaweza ukapasua kwa nyuma kama mfano wa tight hivi na ukawa umependeza sana katika muonekano huo. Kuna wale ambao wanapenda kuvaa mitindo mikubwa, lakini unaweza ukadesign kama hivyo, umewekea kwa ua kwa mbele, unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo. Lakini nguo za black jamani bado ni nzuri na zinavutia sana. Muonekano huo hapo wa black, au kama hata kama sio black, hata kama ni white kama hivyo. Kofia nilizungumza hapa jamani, kofia zinakaaje, unaweza ukadesign chochote kuhusiana na kofia. Wedding jamani ndo kama hivyo, bado tunaendelea na harusi, harusi zimo na zinaendelea kuwepo na kila siku zinatoka harusi. Kwa hiyo mpendwa wangu, TZ Fashion tumekuja na mabadiliko makubwa sana kuweza kuwafundisheni design mbalimbali za mishono. Usipitwe. Kama hauja subscribe, subscribe channel yetu, usipitwe na video zetu. Mimi guys sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie wakati mwema. Bye bye.